Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tupo Juma Lokole na video moja ambayo Tanasha Donna Oketch ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha akiwa anafanya challenge ile ya kuchuchumaa na kuinuka, kuchuchumaa na kuinuka. Kwa Juma Lokole pia video imeweza kumfikia. Mara nyingi Juma Lokole tunafahamu ni mtu ambaye huwa anadai kwamba wakina Tanasha, Hamisa, Mange Kimambi na wapo kama watu wanne wanawake ambao hawapendi. Kwaona Tanasha Donna Oketch ni miongoni mwa watu ambao hawapendi. Sababu ni nini? Hapo tunakuwa hatujui ni kwa nini hawapendi Juma Lokole. Lakini siku hizi naona kidogo kashaanza kubalance shobo. Yaani siku hizi hamchukii Tanasha Donna Oketch, anakuwa anamsifia. Kwa mfano jana aliweza kupost zile video picha ambazo Tanasha Donna Oketch aliweza kuzua gumzo mtandaoni baada ya kuonekana na shepu kubwa sana. Watu wakasema kwamba oh, mara shape yake imekuwa kubwa sana, mara kioo kimemsaliti, kwenye kioo anaonekana shape hamna. Juma Lokole aliweza kupost kusema kwamba he, huyu ni Tanasha kweli au ni nani jamani? Mbona kanivuruga hadi nimemsahau. Lakini asivi tena akaweza kuchukua ile video ambayo Tanasha Donna Oketch amepost kwenye page yake ya Instagram akifanya ile challenge ya kuchuchumaa na kuinuka. Alafu Juma Lokole akaja akaiposti hiyo video na akamsifia Tanasha Donna Oketch kwamba sasa hivi kiukweli unazidi kuwa mrembo zaidi. Huenda hao mashemeji ndo wakaja wakasababisha one day wakamshawishi hata bosi wao Nasibu Diamond kwamba naomba urudiane na Tanasha Donna Oketch kwa sababu anazidi kuwa mzuri zaidi. Lakini kipindi hicho nakuta Tanasha naye pia amesha move, ana maisha yake mengine, kwa hiyo itakuwa ni too late, wanasema wadhungu. Juma Lokole kaposti hiyo video, hebu tuangalie kwanza hapo, afu tuone aliandika nini hapo kwenye page yake ya Instagram.
See me in the club with them girls. Back down my things in my Brooklyn rim, sitting low. Never.
Kama tutakuangalia, Juma Lokole akaja akasema kwamba, akamwambia kwamba Tanasha Donna Oketch, nakupenda sana, halafu umenoga sana siku hizi, pambe tu jamani. Tanasha Donna Oketch nakupenda sana, I love you, I love you Tanasha Donna Oketch, umenoga tena pambe tu. Lakini ukiangalia kipindi cha nyuma Juma Lokole alivyokuwa anamwambia Tanasha Donna Oketch mpaka afikia hatua kwanza kurushiana maneno kwamba Tanasha Donna Oketch hajui mapenzi, mara sio mnini, sio mjanja, vitu kama vile, mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini mwisho wa siku yalishapita hayo. Tanasha japokuwa alikuja akamjibu akamwambia kwamba Juma Lokole, hata nikikupa dakika moja huwezi kufanyeje kuniweza mimi, unajua zile hata dakika moja umalizi umeshachoka huko hoi. Kwa hiyo walikuwa wanarushiana maneno kwa kipindi hiko, lakini sasa hivi naona kila mtu amesha digest sumu. Tanasha Donna Oketch ameshasamee, maisha mengine yanaendelea. Sometimes tunabidi tu chuki tuziweke pembeni na maisha mengine yaendelee kama kawaida. Kwa hapa Juma Lokole anamwambia kwamba Tanasha Donna Oketch nakupenda sana, alafu akamtagi. Zamani alikuwa afanye vitu kama hivyo Juma Lokole, yani kukutagi umeanzia wapi kwa mfano. Lakini sasa hivi unaona tu ni mshikaji ameshakubali, ameshapita vitu kama hivyo. Unasema kama du, huyu mwanaume kazingua sana kufanya challenge ya kike, yani haoni hata aibu kabisa jamani. Au nyie mnamuonaje? Mnaona tu ni kawaida? Kwani unaonaje? Sisi tunaona kama unavyoona wewe ndugu yangu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukusemea au katusemea sisi kwamba na sisi tunaona kama unavyoona wewe. Huyu anasema kwamba Tanasha ni mzuri jamani. Diamond anafeli wapi jamani kumchukua mwanamke na kuweka ndani jumla. Juma Lokole, mwambie bosi wako alibugi, anamwacha mwanamke mzuri kama huyu anaenda kwa Tanasha. Anafanya kitu ambacho tunasema roho inapenda. Ndio maana aliachana na Tanasha na sasa hivi tetesi ni kwamba yuko na Zuchu. Huyu anasema kwamba wanafiki mnajua kuzalilika. Wanafiki mnajua kuzalilika. Juma Lokole afa akacheka, sio na maana gani huyu? Anasema kwani huu wimbo unaitwaje jamani na kuangalia tu. Wanasema kwamba acha shobo Juma Lokole, tushawaacha, hatuna time na nyie tena. Si mlijifanya nyie ndo kila kitu, lakini sisi ndo kila kitu sasa tumewaacha, pambaneni na hali zenu. Huyu anasema kwamba kwani huu wimbo unaitwaje? Okay, nimerudia. Wanasema kwamba hii challenge kufanya na mwanaume hata inogi, yani mwanaume mzima anafanya challenge za kike, huu ni ujinga. Wasema nilizani huyo ni wewe Juma Lokole, kumbe ni mwanaume mwingine. Kwamba anayefanya challenge na Tanasha Donna Oketch alizani ni Juma Lokole. Huyu anasema kwamba Juma wewe ni mnafiki sana, yani upo kote kote, mara kwa Zari, mara kwa Tanasha, Sijawahi kukuona tu unamzungumzia Hamisa Mobetto. Yeah, of course Juma Lokole bana atawazungumzia watu wote. Licha ya kuwa ashakosana anadai kwamba ampendi Tanasha, ampendi Hamisa, si Mange, si nani, lakini sasa hivi unaona kabisa wengine huwa wanapost kwenye page yake ya Instagram na wanawazungumzia vizuri, lakini sasa mwanadada Hamisa Mobetto hawajawahi wala hajawahi kumposti sehemu yoyote kwenye page yake ya Instagram akimwongelea kwa mazuri. Yaani mara nyingi yeye hataki kumposti basi anamposti kwa kumkosoa. Akimposti anamposti kwa kumkosoa. Unasema kwamba umeona shemeji kwa kiti Juma anawazoom ako Kenya huyo. Unasema kwamba mimi nikijaribu kufanya hivyo taanguka kama Lamata, japokuwa mimi sio mnene. Yaani hiyo challenge kwa kweli nipite kushoto. Unasema kwamba mara hizo plastiki zichomoke, ndo watajua ajui. Maana akafanya surgery alafu anafanya challenge ya hivyo ya kuchuchumaa. Mwisho wa siku plastiki zake zichomoke. Watu wana mambo. Unasema kwamba hongera kwa kuamua kuwa mkweli Juma Lokole. Hongera kwa kuamua kuwa mkweli kwamba unampenda Tanasha Donna Oketch na sio zile chuki ambazo ulikuwa unazionyesha za waziwazi. Sasa hivi unaona umebadilika, umebadilisha mtazamo wako. Unasema chonde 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 Tanasha, usimwamini huyu Juma Lokole. Mtu anaitwa Juma Lokole hata siku moja sio kumwamini. Leo kuna alivyoamka, ila kesho hatujui ataamkaje. Yaani huyu ni mpuuzi, na upuuzie hiyo post yake na caption yake kwambia nakupenda. Huyu ni mnafiki mno, kesho atakubadilikia. Watu wajue kumwamini Juma Lokole hata siku moja kwamba ni mtu ambaye leo anaongea hivi, lakini kesho tena anabadilika, anakuja kukuchamba. Haeleweki yani. Juma Lokole ni kazi yake yeye kuongea kuchamba watu. Ndio maana siku ya jana mwanadada Tunda aliweza kumchamba akamwambia kwamba ukome, umeshalipwa pesa, unaweza kunidhalilisha. Unasema kwamba I love you Lokole. Unasema kwamba miguu yake sasa jamani. Unasema kwamba mimi nikijaribu jamani siwezi hiyo challenge kwa kweli, siwezi hata kidogo. Unasema kwamba umeona shemeji yetu jamani hapo kapendeza kama nini. Tanasha mimi namuelewa sana kwa kweli. Namuelewa hadi sio poa. Nampenda sana Tanasha wangu. Unasema kwamba du, Tanasha mimi kwa kweli hoi, nikikuona tu nakuwa hoi hoi tabani. Unasema kwamba nampenda sana Tanasha Donna Oketch Juma Lokole. Kama unampenda na mimi nakupenda pia. Unasema kwamba nilidhani huyo ni Juma Lokole, kumbe sio yeye. Unasema kwamba mimi nikijaribu hiyo challenge siwezi, hata mnipe milioni siwezi kabisa. Unasema kwamba Juma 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 nakuta mara 5. Toka lini ukampenda Tanasha Donna Oketch? Ushawahi kusema kwamba haumpendi, lakini leo eti tunasema nakupenda Tanasha wangu. Wapi? Lini? Saa ngapi? Ilitokea ilikuwaje mpaka ukampenda Tanasha Donna Oketch? Okay. Hizo jamani ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikishia unapata taarifa zote kwa wakati, lakini vile vile usisahau kulike na comment ili uweze kupata updates kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe pale, itatokea alama kengele pia, iguse mara moja hapo na kumejihakikishia kusema turn on notification. Sisi tunapokupostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata updates kila wakati, kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi.